Hapo kwenye ushindani umesema nani na nani ndo anataka washindane?
Nasikia kuna Follow na Nyago pia na tetesi za P.BOY Striker.
Hao ni wajinga. Unajua ujinga, akili zao fupi ndo zinawapeleka kusema hivyo. Lakini Nyaru Festival hakuna ushindani hata mmoja, hakuna ushindani. Ni show kama show nyingine, watu tunaenda kuburudika. Usiku wa nani wa mwaka mpya tunaenda kuburudika, alafu tunarudi zetu, lakini hapo kwenye ushindani hakuna.
Wanangu, mimi naitwa Kurumbembe kutoka BIN K TV Online, nimekuja kumtembelea CEO wa Grand Music hapa, nakuja kumtembelea, tunapiga naye story moja mbili tatu hapa. Oya mwanangu, mambo vipi?
Poa.
Uko shwari?
Unyama.
Familia ikoje?
Mungu anasaidia.
Mwana Nyaru Festival, sasa umechukuliwa wewe kama CEO wa Grand Music ama umechukuliwa kundi yote nzima?
Tumechukuliwa kundi
Kwa maana kundi mmebaki kwanza watu wangapi?
watatu.
Watatu na bako yumo.
Ya, lakini wanaofanya kazi sasa hivi ni wawili.
Na wawili. Tutuambiaje sawa kwenye huu muda hivi mna ngoma ngapi mmeziachia hapa sasa hivi?
Wiki hii ni ngoma moja tu toka Rizikani aende, najua ni ngoma moja.
Mpiga na wenyewe wenyewe au vipi?
Featuring Rock Nation.
Mwanangu KD Mnyama, nasikia huyo Nyang D kwamba itana alioa wanawake wanne. Alafu tetesi kiasi kwamba inabidi kundi iwe na msimamo wake kwamba mtu akifikia kuoa lazima ule mchango wa kundi au mdhamini wa kundi lazima awe anatoa vitu vidogo vidogo vya kundi kuhusiana na sherehe. Wote tuambiaje kuhusu hizo swala au wake wanne wa Nyang D?
Wake wanne mbona mimi siwajui.
Kwa maana huo uvumbe upo kweli, ameoa wake wanne afu kama anaishi nao kama ashawafukuza ndo sijajua kuhusu hilo swala.
Huu nini? Huu nini?
Uvumbe.
Uvumbe.
Yeah.
Sijausikia.
Hujasikia kweli au unatupiga tu?
Sijausikia. Mimi mwanamke ninayejua kwa Nyagdi ni mmoja tu. Na tukitoka hapa tukipanda tutakuta ni wengine ni wa.
Kwa maana hao wengine ni wapi? Kwa maana tunasikia hizi siku mbili tatu alikuwa anaoa Oprah. Oprah alikuwepo hapo. Video Vixen wa ngoma nyingi sana hapa kempu, alikuwa mke wake na alikuwa ndani kweli kiasi kwamba wanawake hawakosi hata preski watatu. Shida ni nini mpaka afikie kuoa afu nyie hata mchango kidogo wa kumuongezea kipato cha sherehe amkufanya? Shida ilikuwa ni nini mpaka mfikie hivyo?
Aha. Hizo hao wanawake ni wangapi kwanza hujaniambia? Yaani nani na nani na nani kuniambia? Umenitajia tu Oprah. Mimi ninayejua ni mmoja, ndio yule ambaye yuko pale. Huyu Oprah simfahamu.
Kwa hiyo Oprah au Vixen wa mziki ambaye anatamba kiasi kwamba mpaka sasa anafaa tu kazi, alikuwa anamuoa kweli, usibishe, ni kweli.
Oprah huyo kweli.
Yep.
Ninamfahamu lakini kwenye kuelewa hapo
Unajipangaje kuhusu Nyaru Festival?
ni jambo la kawaida tu, sisi tutakuwepo kama kawa.
Sasa nasikia uvumbe wa hali ya hewa kuhusu Nyaru Festival, unasikia Nyago na Follow ndo wanashindana sana. Wewe unajipangaje kuhusu swala la Nyago na Follow?
Mimi sijajipanga kwa sababu najua festival ninavyojua mimi haikuwagi mashindano.
Sina kwa gani?
Haikuwagi mashindano, ni inakuwa tu ni burudani tu, unaburudisha kama mwisho wa mwaka hivi. Inakuwa tu ni burudani, unaenda unaburudisha burudisha mikoa kwa upande wa huko, kwa sababu huko haijawahi kuwepo. Huko haijawahi kuwepo. Mimi naona ni show kama show nyingine, hakuna mashindano na hakuna mazawadi ya kutafuta mshindani, hakuna.
Bwana KD Mnyama katuambia kwamba eti kwamba Nyaru Festival sio kwamba eti ni mashindano. Katuambia kwamba ni kama vile kufurahisha. Sasa tunasikia kina Follow na Nyago wanasema eti kwamba ni kushindana. Sasa KD Mnyama atatuambiaje? Kwa maana uvumba kushindana unatambaa sana kuliko chochote kile katika Nyaru Festival. Na tumeoji mtu wake wa rap anaitwa KNP siku mbili tatu, naye akasema eti kwamba ni hivyo hivyo kwamba ni kushindana na atapiga rap kwa maana anajiita ni best rap hapa camp, hakuna ambaye anamshinda. Sasa na yeye hapa tunaongea na CEO naye ni rap, atatuambiaje? Kwa maana hapo nasikia ni lazima tukue ushindani. Mwanangu, inakuwaje?
Hapo kwenye ushindani umesema nani na nani ndo anataka washindane?
Nasikia kuna Follow na Nyago pia na tetesi za P.BOY Striker.
Hao ni wajinga. Unajua ujinga, akili zao fupi ndo zinawapeleka kusema hivyo. Lakini Nyaru Festival hakuna ushindani hata mmoja, hakuna ushindani. Ni show kama show nyingine, watu tunaenda kuburudika. Usiku wa nani wa mwaka mpya tunaenda kuburudika, Alafu tunarudi zetu, lakini hapo kwenye ushindani hakuna. Hivi nikuulize wewe, nani ambaye ametoa hayo mashindano na zawadi atatoa kwa mshindi?
Yeah. Sasa tumesikia kwamba ambao walioandaa hiyo content ya Nyaru Festival ni mdhamini wake Follow na Nyago.
Akatoa na zawadi kwa mshindi?
Sio kwamba tu atatoa zawadi kwa mshindi, lakini unakuwa unaonekana mtu aonekane yeye ndo ameshika sasa kempo kwa sasa, ngoma zake zinatembea.
Hakuna hapo.
Hakuna.
Hakuna.
Lakini unaaminia kwamba eti kwamba bosi wa Follow na Nyago ndo wameweka hiyo content ya Nyaru Festival?
Hamna.
Naye ndo aliweka sasa hiyo Nyaru Festival.
Ninavyojua mimi ni imesimamiwa na Alexander TV.
Na kitu ninachojua Diamond kama amepiga ngoma na Harmonize, tuseme kwamba iko Ngwaru hapa sasa ndo Diamond amepanda ku festival fulani eti kwamba inahitajika Harmonize naye aingize vocal katika ile show. Sasa na wewe umeimba na Nyago Bilombe Solamwa, na sasa na wewe Nyago akikuhitaji uingie katika ngoma yake, na kwa sasa lakini ampo sawa kivile, unaweza kufanyaje? Unaweza kaingia au vipi?
Yule ni familia. Sio kwamba tuko sawa kivile. Si tupo sawa. Tupo sawa. Ikitokea mimi nimepanda mbele yake, nitamuita. Kama atakataa sijui. Ikitokea naye amepanda mbele yangu akiniita naenda tuna perform wimbo wetu. Sijagombana na mtu.
Basi KD Mnyama akatuambia kwamba hajagombana na mtu, kitokea kama Nyago ndo atamuita ataenda, ila yeye kama akimuita Nyago kama ataenda. Hapa kuna swali la kiuzushi eti kwamba hujatoa kweli au vipi?
Swahili akiuzushi eti kwamba unauliza unataka ujue au vipi?
Nataka nijue, ndo maana nimekuuliza.
Aha, mali uhakika jamani. Mimi KD naweza nikachukua mwanamke kwa mkopo bana. Hakuna, nishatoa 1 2 3 4 5, nilihesabu mpaka nikawa nimechoka.
Mwanangu KD anajiweza sana, kashatoa mali ya check na game. Utatuambiaje sasa washabiki zetu tufike Nyaru Festival tukuangalie au vipi?
Njooni, njooni tu, uhakika kila kitu.
So utawaambiaje washabiki wetu kuhusu Nyaru Festival ndugu yangu?
Karibuni tuenjoy kwa pamoja, yani furahi kwa pamoja. Usiku wa kuamkia siku yetu ile ya kula mawali na makuku ya kutembea tembea sana, lakini watu off tu niwaambie kwamba nini? Festival sio mashindano, haikuwagi mashindano. Wale wanaopiga piga kelele kwamba oh mimi ndo nitazidi, mimi nitazidi, wale naona kama zimetoka kidogo tu.
Wanapiga.
Zimetoka kidogo yani. Wanakuwa mpiga pombe ndio wanaenda kusema sema vile.
Wanangu wa BK TV, nilikuwa napiga story na CEO wa Grand Music, mimi naitwa Kurumpembe kutoka BK TV. Wanangu, naomba mtu support kwa kazi.